Yes, kupitia 255 na hii ni Dar es Salaam Tanzania. Mimi ni @sumaphd, mnyama mkali kabisa, au sio bwana? Na leo katika ondoastress, leo nimekuja sehemu moja hatari sana, Machimbo huku kwa Mpemba, au sio bwana? Tumekuja kuangalia vijana wa huku wanawezaje kumshawishi, au sio bwana eh? Pisi yangu kali hapa anaitwa Burna Actress, au sio bwana? Wana ushawishi gani, au sio, kwa huyu dada ili waondoke naye kama kawaida vile tunafanya, ikiwezekana wafunga naye nini ndoa. So tuko Machimbo. Burna, vipi vijana wa huko unatarajia nini? Wanaweza kweli? Ushawishi wao ni mkubwa kweli wa kuweza kukuambia wewe kwamba nakupenda na vitu kama hizo?
Sidhani, labda tujaribu tuone.
Lakini wewe mwenyewe unatisha, unajua hata kama ndo mimi ningekuta for the first time inawezekana ningetii. Ah, uko vizuri. Uko vizuri sana.
Ah. Kwa hiyo kuniambia watu wataogopa.
Watu wataogopa sana.
Basi ngoja tuone.
Okay, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kupitia Cheni TV pale YouTube, bonyeza subscribe button alafu utabonyeza na ile beli pale, au sio bwana nde? Lakini pia upendo wa dhati kabisa, kama unapenda vile sisi tunafanya, usisahau kunifollow mnyama mkali kabisa @sumaphd kupitia Instagram, lakini pia usiache kumfollow hapa Burna kama Burna Girl.
Burna Actress.
Burna Actress pia kupitia Instagram na Facebook na kila kitu. The man behind the camera naye mnyama mkali kabisa ndio ananifanya mimi nawaka hapa, naonekana tofauti kabisa na utakavyoniona live. Anajulikana kama Mboggo.jr. Pia usiache kumfollow pale kwenye ma Instagram, alafu kila kitu kinakuwa poa. Bwana, tuweze tukawacheki vijana wa huku wa bu.
Shwari shwari, inakuja kaka?
Safi, uko poa?
Kama kawa, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Malaki.
Wewe ni mwenyeji huku Machimbo?
Hapana, mimi si mwenyeji, nimekuja tu kutafuta huko da.
Okay. Sasa bwana Malaki, mimi nilikuwa na swali moja nataka nikuulize. Moja ya changamoto kwa sisi vijana ni tunapoweza kumuelewa mwanamke na tukimtafuta mwanamke wa kuwa naye katika maisha, ikiwezekana kumuoa. Wengi sana huwaga tunashindwa kumwambia mwanamke nakupenda na kuhitaji katika maisha. Upande wako wewe vipi? Wewe mtu wa kufelifeli kweli?
Kwa hapo kama nikuulizwa kihivyo, kwanza kupenda ni neno ambalo waga ni maelewano baina ya mwanamke na huyu mwanamume. Ndio, kwa hiyo kwamba unaweza uka, lakini kwa maeneo mengi watu wanakwama kihivi, maana sasa hivi wanawake wengi wapo kwa upendo kwa ajili ya maslahi ya mambo ya pesa, so kama zamani.
Lakini wewe kwa upande wako sasa, kama mwanamke ukimpenda, unashindwa kumwambia nakupenda?
Naweza.
Una mara ngapi umeshafeli wewe?
Lakini hapo mwanzo nilikuwa nashindwa, ila kwa sasa naweza.
Unaweza kabisa.
Naweza kabisa.
Acha masiara bwana Malaki.
Naweza.
Hata kama mdemu anapita hapa mara moja chapu kampenda, yani unamwambia tu fresh.
Ndio namwambia, nampanga kabisa fresh.
Unampanga fresh. Sasa mimi ngoja nikuitie mzee. Hebu njoo kwanza huyu hapa na kwenye nataka umpange sasa. Hapa mimi nakuhusini angushe.
Ya, haina noma, mimi nampanga mbona.
Sasa unamuonaje kwanza mtoto?
Anaita.
Ngoja mimi nikae kwa huyu hapa twende.
Mdada mambo,
Poa.
unaitwa nani ndugu yangu?
Burna.
Aha, vizuri. Mi nimekutana na wewe hapo, nimekuita, nimesema kwamba nisikufiche, nimekutana tu na wewe ingali ni mara ya kwanza, ila moyo wangu umekuita, yani unaita. Kwa hiyo nimesema kwamba ingali ni mara ya kwanza kukutana na wewe, kuna siku maana watu ni tuseme, watu ni kama nini, tuseme wanadamu tunakutana ila milima haikutani. Kwa hiyo kwa kuwa ndo mara yangu ya kwanza kukutana na wewe, wacha niseme kwamba, maana nikiacha kukuambia itakuwa moyo wangu nimeumiza na haitakuwa vizuri kama moyo wangu nikubania kukuambia kwamba mimi mwenzangu hapa nimekupenda.
Yaani moyo wako ndio umeniambia wewe?
Jumla maana kitu kinachowasilisha maneno na kutamka ni moyo, ingali mawasiliano ni macho, na kama hivyo kwamba mawasiliano yamenitokea hivyo.
Mawasiliano yamekutokea tu eh? Ah, sasa mimi utaniweza.
Mimi nitakuweza, ndio.
Kabisa.
Sawa.
Sasa mbona hata muangalie? Mbona kwa sababu mimi naona kama unamwangalia pembeni, muangalie kwanza.
Mimi namwangalia sasa.
Hebu muangalie mtu aone macho, unamwangalia.
Namwangalia poa kabisa, yeye mtoto anaita yuko vizuri hakika.
Shike basi sasa.
Angalia bwana, hujanishika hata mkono kweli?
Basi tushikane hata mkono. Safi. Si unaona mtoto mwenyewe mashallah anaita mikono ziko safi, si unaona? Ndio.
Unaweza kulipia mikono hiyo?
Kiukweli mimi nimekupenda tu kama kwamba nimekupenda, ndio maana hata huu upendo Kwa kuwa tumekutana kwa mara ya kwanza, sijasema ni huyu kwanza hujaniuliza ni namna gani nimekupenda hivyo. Kwa kuwa tumependana na wewe umesema umenipokea kwanza kwamba umepokea ombi langu la hili kwamba umenipenda na wewe kama nilivyokupenda au.
Swali hilo bana, maelezo lakini swali.
Sasa umeongea sana mimi nimekupenda.
Aha, basi vizuri. Hakuna shida sasa ya kulipia. Hakuna shida ya kulipia maana wote tumependana.
Uniogopi?
Sikuogopi kama jinsi nilivyo.
Mbona uniangalie usoni?
Mimi nakuangalia, si huyu hapa mimi, huyu ndo uniangalie.
Kwa hiyo muangaliani.
Angaliani.
Tumependana kwa dhati maana tunaogopana bado.
Bana, mshikaji umefanikiwa bwana, hongera sana mwanangu. Mistari yako mimi nimeielewa. Sasa nikuachie uondoke naye huyo au?
Ala, yani ukiniachia ni jiko kabisa hilo ukinipa.
Utampeleka Mwanza?
Hapa ni kumpeleka Mwanza, afu huko Mwanza adimu sana hii mbegu nyeupe, kwa hiyo nikimpeleka huko, itakuwa super sana.
Itakuwa super sana. Ng'ombe ngapi unatoa?
Hapa kiufupi Sato hapana, zitamshibisha sana.
Au sato?
Kwanza hicho ni chakula. Nitampa ng'ombe.
Bana, poa poa sana Malaki bana. Kazi njema au sio bana? Wewe una uwezo wa kumwambia mwanamke nakupenda? Ikiwa kama umemuelewa hivi ukamshawishi yule
Baba, hilo neno nakupenda sekunde. Sasa mimi nishamuelewa. Sasa nashindwa nazuia vipi hisia zangu sasa?
Umueleze.
Direct moja kwa moja.
Lakini vipi katika kuweza kuwaambia wanawake na mara ngapi umefelifeli hivi?
Sijaifeli mzee.
Acha masiara.
Ninavyokuambia hivi bro, sijaifeli. Na hakuna demu ambaye ashafikaga kwangu akachomoka.
Okay, sawa. Na sasa mfano kama ndo anapita pale mchapo ukamuelewa, una uwezo wa kumwambia nakupenda, nahitaji nikuoe hivi na hivi?
Sasa nashindwaje brother? Yaani ninavyokuambia hivi, hakuna demu ambaye anaweza kuchomoka mimi kwangu.
Hata kama akipita hapa sasa
Hata apite sasa hivi.
hatoki.
Ah, anatokaje mwanaume?
Hatoki.
PDG.
Okay, sawa. Sasa mimi ngoja nikupe mtihani. Kuna dada huyu hapa. Hem, njoo kwanza, huyu hapa anakuja. Ehe, sasa nataka unionyeshe sasa. Huyu hapa. Yes. Twenzetu sasa. Umesema achomoke, atoki, asitoke.
Shaferi hapa.
Sasa umefeli vipi tena?
Dada. Mambo.
Poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Samani. Naitwa nani vile?
Buna.
Buna. Buna. Buna wewe mwenyeji wa hapa eh?
Nakaa hapa.
Maeneo gani?
Hapo juu tu.
Hapo juu mbaya, kote huko juu, hata huko ukiuliza pia juu, huku huku juu. Sasa sijajua wapi sasa.
Hapo juu nakaa.
Juu. Sasa Buna. Buna. Si umesoma? Eti umesoma labda elimu yako hivi.
Maisha darasa 7.
Ah, kumbe la 7. Nikajua chuo kikuu maana hujua watu wa chuo kikuu kwanza muonekano wako tu ulivyotoka tu akili yangu yenyewe ikajua chuo kikuu ile kwanza nikaona siwezi hata kukusimamisha. Ila kama darasa la 7 inawezekana tukaongea vizuri tukaelewana japo da. Wa bro. Sema kuna sehemu nilikuwa na waya.
Kabla sehemu ambayo unawahi kwa sababu umethibitisha kwamba akija hapa atoki, mimi nataka asitoke. Usiwahi kwanza. Kuna muda tu wa kutosha.
Ah, baridi. Buna.
Buna huyu huku hayuko huku. Unajua Buna unapomuita huyu hapa.
Si ndio tunacheza baba hapa tuigizi. Buna bwana. Buna.
Wewe mzee unashindwa kumwambia wakati umesema hapo ndo star wa kitaa. Wewe si star wa kitaa.
Ila sasa wewe mgeni.
Hebu ngakusaidie, hebu msalimie bwana.
Kwani wewe unataka kuniambia nini? Mbona sasa uniangalie?
Nasikia aibu.
Hebu msaidie.
Kaka wewe mzuri, mimi nimetoka kukupenda.
Mamangu asije akanichapa bure. Brother.
Kwani unaogopa wachumba? Mbona sasa uniangalie usoni?
Muangalie bwana, mtu yuko unaangalia kamera wakati mtu yupo hapo
Sio kwamba naogopa. Mimi siogopi.
Ila
muonekano wake unatisha.
Hebu kwani anaonekanaje? Hebu muangalie muonekano unatisha anaonekanaje? Mbona kawaida sana.
Tisha? Au umefanyaje?
Alafu mbona mwanaume unacheka cheka bwana muda wote vipi wewe? Mtoto wa kike wewe bwana.
Hapa bro, hapa tulipokaa hapa pabaya kwanza.
Watu wanapita nini
wanapita? Sio unajua afu mimi star. Kwa hiyo ile
Aya bwana poa bwana. Haina noma bwana, mimi fresh bwana, lakini mwanangu hamna kitu wewe.
Mimi ninavyokuambia hivi tutaongea.
Kipindi chetu kizuri kabisa kinaitwa Ondoa Stress, au sio? The man behind the camera we have mzee mzima mnyama kabisa Mbogo, au sio bwana? Mimi naitwa Suma PhD, endelea kufollow account zetu za Instagram. Piga kamera hapo, Mbogo anatumia kama Mboggo.jr kupitia Instagram, lakini mimi natumia kama Suma PhD mnyama mkali kabisa. Burna, njoo kwanza. Naona Burna umekaa kaa mbali sana eh? Leo ndo niko na huyu bwana Burna, au sio bwana, mtoto mzuri. Wewe unakupataje Insta?
Mimi natumia Burna Actress.
Burna Actress, au sio? Kwa mtu akisearch pale Burna Actress
ananipata yani Facebook, unanipata Instagram, mtandao wote.
Bwana umetisha sana. Poa. Next time, bye bye. Bwana, hii ni